Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mama yetu, mama mzaa chema, mamake Zuchu Zuhura Kopa, Khadija Kopa ameweza bwana kukerwa na interview ambayo kaifanya mwigizaji Niva Marioo baada ya kuwa ameulizwa kuhusiana na issue ya Diamond kuachana na Zuchu. Na Niva Marioo alifunguka kwa sababu sameulizwa na yeye kwa upande wake akafunguka. Sasa jinsi ambavyo au alichokisema Niva kiukweli kimeweza kumkata sana Khadija Kopa na ikabidi amchane Niva. Unaona bwana, ikabidi amchane Niva. Sasa tusikilize kwanza kitu ambacho kimemkera Khadija Kopa. Kitu gani ambacho Niva alikiongea kikamkera Khadija Kopa? Niva baada ya kuulizwa kuhusiana na penzi kuvunjika la Diamond na Zuchu, kitu ambacho alikisema ni hiki hapa.
Na Zuchu ndo anakuwa kaishia hapo. Maana kusema eti Zuchu mzuri sana, mrembo sana kama warembo wengine sio kweli. Zuchu akiachana na Mondi na Zuchu ndo anakuwa kaishia hapo. Maana kusema eti Zuchu mzuri sana, mrembo sana kama warembo wengine sio kweli.
So kama ambavyo tumetoka kumsikiliza Niva, hivyo ndivyo alivyofunguka. Niva hivyo ndivyo alivyofunguka. Sasa Khadija Kopa bwana, baada ya kuona hii interview imepostiwa kwenye peji za udaku na nini, amekuja hapa na kutia komenti yake, akaandika kwamba unachekesha sana wewe. Akamchana Niva, anamwambia unachekesha, unachekesha sana wewe na pua lako hilo kama sabuni ya kipande. Unachekesha sana wewe na pua lako hilo kama sabuni ya kipande. Unafahamu Khadija Kopa ni mtu wa taarabu, vichambo kwake ndo vimesimama. Kwa hivyo anamwambia Niva kwamba anachekesha sana na pua lake hilo kama sabuni ya kipande. Mama amechukia bwana. Niva kusema eti Zuchu sio mzuri na kama akiachana na Diamond Platnumz naye ndo atakuwa ameishia hapo, kwa sababu hana uzuri wowote wa kusema eti ni mtu ambaye anashtua au anatikisa mjini. Yakaja akasema huyu mama watu watamvunjia heshima sasa hivi mitandaoni. Yakaja akasema kisa nini sasa? Unaujua uchungu wa mwana wewe au wewe ni tasa nini? Yakaja akasema kwamba tasa huyo wewe umuoni, kwa sababu kwamba wai usimtetee, kwamba wai asimtetee wakati ni mwanae huyo na huyo ni mama yake. Kwa sababu kwamba sasa kwenye social media ukiwa star akutukanwa kusemwa kawaida, si wangekuwa wanajibu akina mama Dangote, atakuta wengine vichwa vinawauma, watamjibu shit, kwa nini asikae kimya tu? Na huyu akaja akasema kwamba kosa lake lipi hapo sasa, mama kusimama upande wa mwanae, kwa sababu kwamba uchungu wa mwana unaujua wewe, kwa sababu kwamba wewe kuweza mwanao achambu ukae kimya, kwa sababu kwamba mama Dangote atakupa bloko tu. Na huyu akaja akasema kwamba kabisa, yani kozi mama, yani kabisa kozi mama ndo anaujua uchungu wa mtoto, lazima aumie kama mama yake. Kwa sababu kwamba huyu kaka ni mtoto wa mdogo wake Khadija Kopa. Zuchu na huyu kaka ni kaka na dada, yataisha kifamilia. Kopa yupo sahihi hapo kumlinda mwanae. Vile vile kijana wake kalipata mwana kulifind mwana kulipata. Huyu akaja akasema kwamba huyo kaka ndio kapatia kusema hivyo eti kwamba she is a mom, so it's her responsibility to protect her children. Huyu akaja akasema kwamba atakuwa tasa huyo anayesema mama akakosea. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba Zuchu anadanganywa na Diamond na kwamba Zuchu anadanganywa na midomo ya Watanzania na atazimika muda sio mrefu, kwa sababu mashabiki wengi wa Diamond Platnumz kindakindaki sio wa Tanzania. Tulizeni sisi ambao tupo nje. Yeye akaja akasema kisa nini sasa? Wewe kama ni mbaya kwa wazazi wako, basi Zuchu ni mzuri sana kama malaika kwa mama yake. Ulitakaje labda? Alikwambia atashushiwa heshima nani? Kwendra. Kwa sababu kwamba acha hii mentality Ya kijinga kuwa ili uwe star mkubwa lazima utukanwe na wajinga kama wewe. Huu ujinga wa kuwa mnatukana masuperstar eti msijibiwe, sema watu hatuonani live huku mitandaoni. Anasema kwamba pumbavu zenu kabisa, mngekuwa mnapigwa mpaka mnashika adabu. Anasema kwamba mpaka akili zenu zingekaa sawa. Kwani wapi walisema sifa na hadhi ya star ni matusi na kashifa? Hebu heshimuni watu, hakuna anayetaka kuoshwa mitusi huku mitandaoni. Naona bwana, sawa, ni watu mbalimbali wanabishana hapa. Kwa sababu kwamba huyo kaka tuoneshe binadamu aliyemuumba akawa mzuri kuzidi Zuchu, da kuna dhambi zingine. Kwa sababu kwamba sasa mtu asiseme ukweli jamani. Kwa sababu kwamba lakini ukweli ndo huo ila mchungu. Kwa sababu kwamba huyo Marioo hana akili kabisa. Anasema si ndo huyo aliolewaga na Mbutananga. Hana akili, kazoea kuolewa. Sasa anamtaka Zuchu amweke kimada. Zuchu kachomoa, ndio maana anambul. Kwa sababu kwamba huwezi mfikiria Zuchu kwa uzuri namna Mungu kamuumba, na ndio maana una wivu hadi kwa uumbaji wa Mungu. Kwa sababu kwamba tafuta pesa, wivu maskini siku zote humtia mtu upofu kutambua na kuona uhalisia. Kwa sababu kwamba hujitambui wewe, usiandike kwa miemko yako ya kimasikini. Kwani nani kasema anamuonea wivu Zuchu? Nani kamtaja Zuchu hapa? La, anasema hebu kuwa na adabu na comment za watu wewe. Watu hapa bwana. Kwa sababu kwamba lakini huo ndo kweli mtupu, Niva kasema. Kwa sababu kwamba hajakosea kweli. Kwa sababu kwamba ni kweli, auoni Rayvanny sasa hivi ya wiki nyota yake haing'ai tena, toka atoke kwa Diamond. Kwa sababu kwamba mama naye anayaweza huyu, kwani shape yake ikoje kwanza, kwanza anayemjua. Yakaja akasema kwamba ana shape kama ya baba yako. Kwa sababu kwamba nimeangalia hiyo pua kweli kabisa haki na msapoti mama, si kwa pua ile. Kwa sababu kwamba ukiangalia kweli ni sabuni ya kipande. Tena hii ni TKO. Kwa sababu kwamba kila mtu na macho yake, yani maskini bwana washa karirishwa kuwa urembo ni weupe, Zuchu mrembo, black beauty, natural beauty. Sasa huyo Simba mbona alikuwa kwamba alikuwa akimtisha na Bell kama yeye anajiamini. Yakaja akasema wewe ndo hujaelewa, unaweza ukawa black ila sio beauty, na ukawa mweupe wala sio mzuri. Ni vile vile ukawa mweusi ukawa mzuri, au mweupe ukawa mzuri. Hapo hajasemea rangi, wewe ndo umetaja hayo mambo ya rangi. Yeye kasemea kwa ujumla Zuchu ni mbaya.